Karibu katika channel yetu ya ZAN TV TZ Online. Elimika kupitia habari, matukio, makala na mijadala mbalimbali.
Vijana walioacha matumizi ya dawa za kulevya visiwani Zanzibar wamesema wanafahamu kuwa walifanya makosa katika jamii, ila wanahitaji kusamehewa, kwani kufanya hivyo kutawapa nafasi ya kuwa jamii bora licha ya maovu walioyatenda wakati wakiwa watumwa wa dawa za kulevya. Vitendo vya wizi, uhuni na uhalifu ni moja ya sifa wanazotupiwa vijana walioathirika na matumizi ya dawa za kulevya na kuonekana kuwa ni watu wasio na nafasi katika jamii. Kwa kutambua hilo, vijana hao visiwani Zanzibar, siku ya kupata nafuu inatumiwa na vijana hawa kwa kufanya kazi mbalimbali za kijamii, lengo likiwa kurejesha imani na heshima.
Mara nyingi wanakuwa wanatuangalia katika mitazamo ile ya kiteja ya utumiaji kwamba wale labda hivi hivi, umeona, lakini sio kwamba sisi tulikuwa kwa vile, kwa sababu naamini kabla ya utumiaji tulikuwa katika hatutumii, tuko katika mazingira mazuri, katika familia bora, pia katika miongozo kushirikiana na jamii katika njia tofauti tofauti.
Hii ni hatua ambayo sisi tunatoa sadaka au tunasamehe vile vile, kama vile ambavyo sisi tuliwakosea watu ikafika time wakawa sisi wanatusamehe. Kwa na sisi tunatoa kile tulichonacho.
Elimu walioipata na maendeleo walioipata na kuachana kwa madawa ya kulevya. Kwa hivyo sasa hivi wanarudi kwa jamii, kwa sababu walikuwa hawako karibu na jamii.
Mkurugenzi Idara ya Tiba, Kinga na Marekebisho Tabia, Tume ya Taifa ya Kuratibu na Kudhibiti Dawa za Kulevya Zanzibar, anasema vijana hao wana kila sababu ya kusaidiwa na hatimaye kuwarudisha katika jamii ili kuendelea na harakati zao za maisha na mwishowe waweze kujitegemea.
Kila mmoja atarejeshewa ujuzi wake ambao uliopotea, na yule ambaye alikuwa hana ujuzi, lengo letu kumpa ujuzi arejee uraiani, kwa sababu factor kubwa inayopelekea watu kurejea katika hivi vishawishi tena, hauna kazi.
Mahmud Musa ni afisa mwandamizi kitengo cha kudhibiti dawa za kulevya Zanzibar. Kwa upande wake anasema licha ya jitihada za kuwanusuru vijana na janga hilo, bado wapo wanaopingana na jitihada za serikali kudhibiti dawa za kulevya.
Katika kila mji kunakuwa na 1% ya wale wananchi wanaotumia dawa za kulevya. Sasa kwa wastani sisi tuna watu milioni 1.5, sisi tuna wastani wa vijana 7,000 mpaka 10,000 ni watumia dawa za kulevya.
Wiki ya kupata nafuu visiwani Zanzibar inaadhimishwa na vijana walioacha kutumia dawa za kulevya kwa kufanya shughuli za kijamii kwa kuwavusha barabara watoto wa shule katika vituo mbalimbali pamoja na kufanya usafi katika nyumba za kutunzia wazee sebleni. Jamila Faraji, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online. Hii ni tunu yetu, elimika zaidi.